Najisikia vibaya, na ukiwa ufanyi kazi hii kwa kutazama wema, unaweza ukakata tamaa, na wananchi wanatakiwa wajue hivyo kwamba tunawaambia, tumetengeneza mabango, tunashawishi watu watembee barabarani. Hawa viongozi wote wametoka majumbani kwao, wanakuja kushika mabango yameandikwa maisha ni magumu, bidhaa zimepanda bei. Kwa jinsi tunavyoenda, nilitarajia kuona siku moja wananchi wanafika kwenye awareness ya kutosha ya kwamba wanaanza wao wenyewe kujali na kupigania haki zao. Na mara nyingi wananchi, ukiangalia nchi zote ambazo zimefanya reforms, ni wananchi kwanza wanajengwa. Kwa unavyosema wanajisikia vibaya, unamwambia mtu kwa mfano, sukari imepanda bei, eti nyama imepanda bei, eti yani na mtu hawezi kula nyama. Nilitoa mfano jana kwa mfano. Ili ule nyama ule wali nyama nchida kwa Arusha mjini, utanunua nyama kilo moja shilingi 10,000. Mchele 3,600 inakuwa 13,600. Viungo 3,000 inakuwa 17,600. Mkaa 2,500 inakuwa 20,100. Kama huyu mtu anakaa Murieti, anakuja mjini kufanya shughuli ndogo ndogo, kwenda na kurudi Murieti nauli ni 1,800, yani 900 kwenda kurudi 900. Kwa hili ule walinyama mji huu pamoja na nauli ya kila siku, mtu anatakiwa atumie shilingi 21,000 kwenye mlo mmoja. Kwenye maharage, wali maharage nusu kilo, ule ugali maharage na familia yako watu watano, wanatakiwa shilingi 10,000. Kima cha chini cha mishahara nchi kinajulikana. Hao wasichana wanaofanya kazi kwenye restaurant, kwenye migahawa, kwenye bawa, wanalipwa shilingi 120,000 mpaka 80,000. Lakini matumizi yake kwa mfano ya chakula kwa wiki ni zaidi ya shilingi 200,000. Sasa hawa watu unapoenda kuambia kwamba mnaishi maisha magumu, kuwashawishi kwamba mnaishi maisha magumu, tujitokeze tuandamane, unasikia kuumia kwamba namshawishije mtu kujisikia ni maskini wakati tayari ni maskini. Sasa ndo nikasema kwamba ninajisikia vibaya sana tunapokuja kuwashawishi kwamba nyie muandamane dhidi ya ukali wa maisha wakati nyie ni maskini.
Maana yake unamaanisha kwamba walipaswa kuchukua hatua wenyewe kabla yenu nyinyi.
Na yani wanapaswa kwa mfano huko yani kwa mfano na ni hatari naiona hii, inatakiwa hata mfanyabiashara, na ndio sababu niliongea hata matajiri, hata mfanyabiashara ambaye ni milionea hajali, kwa sababu huyu mtu wa chini anaposhindwa kula ama anapoishi maisha magumu, huyu mtu kuna siku atamfanya huyu tajiri kuwa kitoweo, kwa sababu unapozungukwa na maskini wengi maisha yako yanakuwa threat. Lakini maskini wanavyozidi kuongezeka katika jamii, ile purchasing power ina decline, nguvu ya kununua inashuka. Nguvu ya kununua ikishuka, our traders wote ambao wanaagiza vitu Dubai, China na wapi, eventually watafunga biashara zao, kwa sababu biashara haiwezi kuendelea kama hakuna transaction, hakuna mzunguko. Kwa hiyo tunasema kwamba tunajisikia vibaya kwamba tunaona kwamba jambo ambalo limemgusa kila mtu, bei ya mafuta imemgusa kila mtu, kukosekana kwa dola kumemgusa kila mtu, bei ya chakula kupanda inamgusa kila mtu, na itapanda. Itapanda. Leo ukienda kwenye commercial bank ukataka kulipa baadhi ya malipo ya serikali, benki wanakuambia kalete dola. Lakini ukiwaambia na shilingi milioni 100 kwenye akaunti yangu, convert hiyo hela kuwa dola, lipa hayo malipo, wanasema hatuna dola sisi, nenda mtaani. Manake benki ina entertain black market. Sasa wafanyabiashara walikuwa wanafikiri hali ngumu ya maisha itawahusu maskini tu. Leo mfanyabiashara huyu, mimi nikutana na mfanyabiashara mmoja kada wa CCM, sitamtaja jina, kada wa Chama cha Mapinduzi, nikutana naye Grand Maria, ametoka Dar es Salaam amekuja kutafuta dola Arusha. Ananiambia, mheshimiwa, benki zinaniumiza, siwezi kuagiza mizigo na sina dola. Akaambia, unaweza ukanipatia wapi dola? Nikamwambia mimi sina mahali naweza kutafutia dola, nenda benki ama nenda kwenye bureau de change. Akasema mimi nataka hata black market. Nikamwambia black market sina taarifa nazo, wala sijui black market inapatikana wapi. Huyu ni mtu ambaye leo alifikiri hali ngumu ya maisha itahusu maskini tu, lakini leo anashindwa kuagiza bidhaa. Sasa kama ana deni benki, maana yake ni nini? Kama ana deni benki, maana yake mzunguko wa biashara yake unashuka, kwa sababu hana vitu vya kuuza. Na hata akipata hiyo dola, mara ya mwisho alinunua mzigo dola moja ikiwa ni 2,300, anakuja kuipa, umeisha mzigo, aliweka margin ya 20%. Asa ameweka margin ya 20%, anakuja kununua dola, ile faida aliyoipata Ile margin ya 20% plus principal, ule mtaji, hata akiongeza pamoja haitoshi kununua dola ya thamani ya mzigo wa dola milioni 1. Kwa mfano mtu dola milioni 1 ilikuwa ni bilioni 2 milioni 330 wakati mimi nakuja natoka kada mwezi wa tatu pale. Sasa hivi dola bilioni 1 huku kwenye hizi black market mpaka bilioni 200, bilioni 2 na milioni 800. Maana yake kuna ongezeko ya dola milioni 500 katika muda wa miezi 9 ama miezi 10. Maana yake hakuna biashara ya dola milioni 1 ukapata faida ya milioni 500 mpaka milioni 700. Ni biashara chache sana. Maana yake wanaongelea ni karibu asilimia 30 ya profit. Na hiyo margin huwezi kuweka kama ni traders. Hasa maana yake ameshamaliza mzigo, amepata pesa, lakini akienda kununua dola, dola zinapungua. Kumbuka alienda China na dola milioni 1. Dola imepanda, akienda leo kununua dola, dola inapungua. Assume ana FDR, na hii ni kwa matajiri. Ana FDR labda ya bilioni 1 ama bilioni 2 Tanzania shillings. Bilioni 2 Tanzania shillings, bilioni 2.3. Miezi 9 nyuma angepata dola milioni 1. Angepata dola milioni 1. Sasa hivi hawezi kupata dola milioni 1 kwa sababu sasa hivi ili upate dola milioni 1 unahitaji kuwa na bilioni 2 point na milioni 800 mpaka milioni 900 mpaka bilioni 3. Maana yake ili kupata dola milioni 1 kwenye FDR ambayo uliiweka ipate 10% kwa mwaka. Yaani kwamba umeweka shilingi bilioni 1 upate asilimia 10 kwa mwaka kwenye fixed deposit ama kwenye any passive income. Anapata milioni 100. Sasa bilioni 1 leo angeinunua dola mwaka jana ama wakati Jakaya anatoka madarakani, bilioni 1 angepata dola 600,000. Leo bilioni 1 anapata dola 300,000. Kwa kimsingi hata yeye huyu mtu alikuwa na FDR lakini anasoma nje. Akitaka leo kununua dola, anunue dola alipe shilingi, atanunua dola moja kwa 2800 sio 2300. Maana yake katika kila dola moja anapata hasara ya milioni katika kila dola moja anapata hasara ya shilingi 500. Sasa kama ni dola 10,000 anapata hasara ya milioni 5. Kama ni dola 20,000 ada ya mtoto wake anapata hasara ya dola milioni 10. Kwa hata kama ni FDR ilimpa milioni 100 kwa mwaka, huyu mtu ana loss. Properties za kwao. Sababu hivi vitu vyote hivi huwezi kuvivalue na madafu. Lazima unapovalue na madafu, lazima useme ngoja hivi nikiconvert into dollar mimi napata nini? Hizi properties zote zina decline price. Sasa ndio maana hata matajiri, mimi nimewaambia kule kwenye msiba juzi Moshi, nimewaambia nyie matajiri hapa, nyie wote ni maskini watarajiwa kwa uchumi unavyokwenda. Wote ni maskini.
Kwamba watashuka kabisa chini.
Wote watakuwa maskini, wote watakuwa maskini kwa sababu hawawezi kwenda kununua bidhaa. Huwezi kwenda kununua bidhaa na hii hela. Hii hela kuna nchi ambazo hii hela hata kuna mahali humo Kenya katikati tu Nairobi CBD mle. Hii hela hamna mtu hata ikikutwa hivi chini mtu anaweza akaiokota akaidrop kwenye dustbin kwa mtu ambaye hajui currency ya shilingi. Hizi hela za Afrika hizi huwa hazivuki mipaka. Hii hela hakuna bureau yoyote North America unaweza kuibadilisha. Hakuna bureau yoyote Europe unaweza kubadilisha. Hakuna bureau yoyote East Europe unaweza kubadilisha.
Unasema Europe inaishia East Africa hapo.
Inaishia East Africa.
Kwamba ukienda hata South kule chini inakuwa ni ngumu kweli kweli.
Yaani hii hela yetu hii ni kama NHIF ile insurance. Haivuki na manga. Yaani lazima haivuki na manga, lazima ifike kwenye vituo vya afya hivyo. Ikivuka tu na manga hawajui.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.